Jumla ya shilingi zilizotumika mpaka sasa ni milioni 44 50 na 532,000 taslimu. Changamoto: wadudu waharibifu pamoja na magonjwa, gharama kubwa za pembejeo, maji tunatumia mita kulipia.
Vijana waendelee kuangalia fursa zinazopatikana na namna tumekuwa tukisema haya, watu wengi wana challenge kwamba wewe leo ni mbunge na mwingine anataka ubunge wako ulionao kama fursa, au wewe ni diwani, well and good, bado huwezi kuupata ubunge wenyewe kama hujajiandaa. Kwa hiyo tunachozungumza hapa ni namna gani tunaweza tukaanza kujiandaa kuelekea kwenye mafanikio. Mafanikio yote unayoyapata ni lazima yawe na maandalizi yake. Yaani hata kama unataka uwe mbunge kama mimi au uwe diwani kama mwenyeviti wa halmashauri, ni lazima uwe na misingi ya maandalizi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwanza kwa halmashauri zetu ziwe tayari kuwapokea vijana hawa na kuwaonyesha njia na kuwasaidia namna ambavyo wanaweza wakatoka. Lakini jambo la pili ni utayari wetu vijana sisi wenyewe. Ni namna gani tuko tayari kuchukua hatua na kuwekeza kwenye biashara yoyote ile unayotaka kuifanya. Hata kama leo unataka kufungua beli za mitumba, unapokuja lazima uwe una idea kwamba hivi nikifungua beli la mitumba kwa mfano la suruali zile zinaitwa grade 1, wenzako wameshakwambia kwenye balo la suruali 200 unaweza kupata suruali nzuri sana 50. Hizi suruali 50 zinaweza peke yake zikakusaidia kurudisha bei ya robota zima.
Tumekuwa na utashi wa kuona namna gani tukamsaidia yule mwekezaji ili aweze kutekeleza majukumu yake ya kujiongezea kipato, kwa sababu pia ameajiri watu wengine ambao ni wakazi wa kata ile. Kwa hiyo kwa kumwezesha yeye kupitia vyanzo vyetu, kupitia fedha zinazotokana na mapato yetu ya ndani, tutaweza kwenda kuhakikisha kwamba anapanua mradi wake na hivyo anaongeza pia wigo wa ajira kwa wakazi wa halmashauri yetu. Kwa kama halmashauri tupo tayari kwenda kumsaidia, aandike tu andiko na sisi tutaendapo hata baada ya kikao hiki na ziara hii, twende tukamuonesha namna bora ya kuandika andiko zuri la kuomba fedha kutoka halmashauri, na kwa vile tumemwona initiative aliyoifanya, sisi hatutakuwa na kigugumizi cha kumpa fedha ili akatekeleza vizuri mradi ule.
Tumeona tutajitahidi kutangaza soko lake kwenye halmashauri zetu huko tuliko. Kwa hiyo ninachokishauri pale sisi kama wajumbe wa ALAT ni halmashauri ile iwe mlezi wa yule mdau wa kilimo cha nyanya.
Tuwashauri watu wa Magu, watu hawa waweke katika utaratibu wa 10% ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lengo kubwa ni kwenda kutengeneza tija katika shughuli zao wanazozifanya, maana ile ni ajira.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.